Ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, ndugu zangu katika imani, mada yangu ya muda huu mfupi nitaelezea kwa ufupi tu, sitaelezea kwa urefu, nitaelezea kwa ufupi. Mada yangu ya muda huu mfupi nitaelezea kuhusu Ibilisi la'natullahi alayhi. Tumjue ni nani Ibilisi. Ibilisi, tumjue Ibilisi ni nani, tumjue. Na tuwajue mashaitani wa kijini, na tunatakiwa tujue kwamba mashaitani wapo aina hii. Mashaitani wapo wa aina mbili. Kuna mashaitani wa kibinadamu na kuna mashaitani wa kijini. Kuna mashaitani wa kibinadamu na kuna mashaitani wa kijini. Sasa mashaitani wa kijini ndio kama hawa wakina Ummu Subian, majina yao mabaya mabaya kabisa, wakina Makata, jini Cheketu, majina mabaya mabaya tu. Sasa ndugu zangu katika imani, hawa ni mashaitani wa kijini, ila kuna mashaitani wa kibinadamu. Mashaitani wa kibinadamu ni wale wanaomaasi la ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Mashaitani wa kibinadamu ni kama wachawi. Mashaitani wa kibinadamu, binadamu wanaounga urafiki na mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. Allah anasema واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Allah anasema واتبعوا ما تتلو الشياطين, na wakafuata yale waliozua mashaitani ala mulki Suleiman, kuuzulia ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman, na wala Suleimani hakukufuru. Walakinna shayatina kafaru, bali mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Uchawi ambao ulioteremshwa na malaika wawili Bibabil Anaitwa Haruta wa Maruta. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula, hawakumfundisha uchawi mtu yoyote mpaka wamwambie innama nahnu fitnatun, hakika huu uchawi ni fitna, fala takfur, mtakufuru. Wayataalamuna ma yadhuruhum, ila wao wakajifunza ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Allah sema wakajifunza yale ya kumfarikisha mtu na mkewe. Na Allah tabaraka wa taala anasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na huu uchawi haumdhuru yoyote mpaka Allah atake, mpaka Allah apende, ndio uchawi unamdhuru mtu. Wayataalamuna ma yadhuruhum, Allah anasema na wanajifunza yatakayowadhuru wenyewe, wala yanfa'uhum, na wala hayawanufaishi. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na wao wanajua ya kwamba yoyote atakayejifunza uchawi basi akhira hatakuwa na lolote. Walabisa ma sharu bihi anfusahum, kibaya kabisa walichojiuzia starehe za nafsi zao za akhira. Allah anasema lau kanu ya'lamun, laiti wangejua. Lau kanu ya'lamun, laiti wangejua. Allah ameteremsha aya hii akiwaeleza Mayahudi, wale Mayahudi ambao walikuwa wakiwafuata mashaitani wa kijini. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammadin akawa anawalingania, akawa anawaambia ya kwamba msiwafuate hawa mashaitani wa kijini, watawapoteza. Ila wao walikuwa waking'ang'ania, walikuwa wakiwafuata. Sasa Mtume alipokuwa akiwaambia vile, wao wakasema kumwambia Mtume kwamba huu uchawi ambao sisi tunajifunza kwa hawa mashaitani hawa, tangu zamani uchawi huu ulikuwa katika milki ya Suleimani. Suleimani mwenyewe alikuwa akifanya uchawi bwana. Sasa Allah akasema kumwambia Mtume awaambie, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, na wala Suleimani hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut, uchawi huo ulioteremshwa na malaika wawili ndani ya mji wa Babeli, hao malaika wawili ambao ni Haruta na Maruta. Na wala wao malaika wawili hawakumfundisha yoyote, walikuwa mpaka kwanza wamwambie kwamba bwana, uchawi huu ni mtihani, uchawi huu ni fitna, mtamkufuru Allah. Wale malaika wawili walikuwa wakiwaambia hivyo, ila wao walikuwa waking'ang'ania, bwana tufundishe, tufundishe uchawi, tufundishe bwana. Basi wao walikuwa wakiwafundisha. Allah anasema wakajifunza yale ya kumfarikisha mtu na mkewe. Uchawi ni fitna. Uchawi ni nini? Fitna. Na Mtume anasema alfitna ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuua. Fitna ni mbaya kuliko kuua. Na fitna inasababishwa na sheitani, sheitani ambaye ni Ibilisi laanatullahi alayhi. Sasa kuna mashaitani wale wadogo wadogo, ila baba lao Abul Jinni, baba wa majini ni Ibilisi.
Laanatullahi alayhi. Sitaki kumwelezea huyu Ibilisi, na habari yake ni nzito. Nikisema nielezee hapa, siku ya leo itaisha, kesho, kesho kutwa. Lakini bwana ana sifa nyingi bwana. Inshallah ndugu zangu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.